Spotlight.
Anaitwa Bando, amemshirikisha Mafioso Nenga, ama siku hizi tunamuita baba yake na Princess Kanaya Kenaya. Mtoto wako lini unatambulisha?
Mtoto gani sasa? Mimi na watoto kama sita sijui.
Okay.
Na wote mama zao, lakini hata mmoja siamini kama ni wa kwangu kabisa. Sure.
Kwa hiyo katika wote hao wanawake sita uliozaa nao, hauna hata mmoja ambaye alikufanya ukaamini kwamba ule mtoto ni wako?
Mimi nalea tu, madam aliniambia tu kwamba huyu mtoto ni wa kwako, mimi nilijali, siwezi kukataa mtoto.
Bando, Bando.
Kweli.
Anyways, let's get back to your song. Tutarudi baadaye kwenye masuala mazima ya maisha yako personal. Lakini sasa hivi nataka tuizungumzie Captain. Kwanza hii collab ilipatikanaje na Billnass na ni kwa nini uliamua kumshirikisha Billnass na sio rapper mwingine?
First of all, mimi na Nenga ni family.
Okay.
Nafikiri toka naanza game yangu, wimbo wangu wa kwanza umenitambulisha kwenye game nilifanya mimi na yeye na Stamina by the way. Chama la Wana, ni kama 4 years. 4 years, 3 years, kitu kama hivyo.
Okay.
Kutokea hapo tulikuwa wana, tumesaidiana vitu vingi, tumekuwa washikaji kwa muda mrefu, as tunaishi hata maisha ya nje ya muziki.
Okay.
So tuna collab ambazo hazijatoka karibia 4. Hii Captain mojawapo ikiwa.
Okay. Okay.
Na zote hazijai kuwa organized kwamba tunaingia studio tukaue mwanangu. Tutajikuta labda tuko kwenye studio session labda ya kwake au ya kwangu. Tunajikuta labda tumeona beat kali, tunaweza tukafanya kitu tunafanya. Kwa hata Captain ilikuwa hivyo.
Okay.
Nakumbuka ilikuwa mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 3. Yeah. Kwa tulikuwa tunamaliza mixing kama sio ya puu, sio nyimbo gani. Tumemaliza kama saa 8 saa 9 usiku. Tunataka kuagana, producer akapiga beat kali. Kwa tukasema, basi sasa tukafanya kitu.
Okay.
Kwa tukafanya kitu tukapata Captain.
Okay. And it's amazing. Ni ngoma fulani vi amazing sana by the way. Nafikiri umeona hata response ya mashabiki, ni ngoma fulani vi amazing.
Sure. Sijawahi kubahatisha.
Yeah, hujai kubahatisha.
Yeah.
Alafu pia I wanted to know that. Unajua Bando, wewe sio mtu wa back to back sana, lakini ukiachia ngoma zako yani lazima zisumbue, na sio kama tu unaonekana kama una push sana, si promotion, si sponsor ngoma, no. Yaani waga unatoa ngoma una relax alafu zinaenda tu. What's your secret?
Nafikiri ni kujua watu wanahitaji nini. Over, ni hivyo tu. Mimi najua biashara yangu, watu wangu wanahitaji nini, so always ndio maana unaona naweza nikatoa wimbo mkubwa baada ya wimbo mkubwa na bado nakuja.
Okay. Okay. Na unakubali na ngoma inapokelewa vizuri.
Sure.
Anyways, na natamani utuambie pia urafiki wako na Billnass ulianzaje? Kwa sababu kabla hamjafanyia hiyo Chama la Wana, that means mlikuwa wana tayari, ndio maana akakubali kufanya ngoma kama hiyo. So ilikuwaje?
Hapana. Washikaji mimi na Billnass nakumbuka first time nakuja Dar, mimi nilikuja kwa simu ya Roma, nakumbuka Roma, yeah. Nimekuja Dar first time 2019 nakumbuka ndo nimefika. Nimefika kwa Stamina, tumekaa, tumefanya mitikasi na wana, tukarekodi Chama la Wana, mimi na Stamina.
Okay.
Tulivyorekodi Chama la Wana, kulikuwa kuna tour ambayo Billnass alikuwepo, Stamina pia alikuwepo na Roma alikuwepo. Kwa kwenye tour basi wakawa wanaplayana nyimbo.
Okay.
Stamina akaplay ule wimbo, Billnass akaupenda. Alipopenda, Stamina akamwambia huyu ni mdogo wangu kabisa naishi naye, so natamani mfanyie chorus. Nenga akasema nafanya chorus na namlipia video.
Okay.
Kwa hiyo nikaona unyama.
No wonder ukaanzia hapo.
Maana kweli alivyorudi akachangia kiasi kwenye video na akafanya chorus. Alivyorudi tu kesho yake akafanya, akamaliza. Sijui tu damu ziliendanaje. Kuanzia hapo tukawa nani toka siku ya kwanza tunatoka kushoot. Akaniomba kwa Stamina, akamwambia naomba nitoke na udogo naenda studio. Kuna mitikasi naenda kufanya, basi niwe naye. Yaani sio umeelewa.
Okay.
Kuanzia siku hiyo tukawa wana hivyo na tukajikuta tumekuwa wana kuliko mimi na Bonaventure Kabobo tena.
Okay. Akati ndo kakupokea mjini hapa.
Yeah, sure.
Anyways, urafiki wako sasa hivi ama ukaribu wako na Stamina umekaaje mpaka sasa hivi?
Hatuna ukaribu huo, lakini I respect mchango wake kwenye sanaa yangu.
Okay.
Yeah.
Na mliachana vizuri, yani like baada ya wewe kumove kutoka kwake sasa kwenda kujitafuta mwenyewe au kulikuwa na kashikashi?
Yeah, sijawahi kuvunja madaraja mimi.
Okay.
Yeah, njaa na tabia kurudi.
Unyama uko pale. Okay.
Yeah.
Unyama basi. Lakini uliachia Tuongee na ilipokelewa vizuri sana. Ni moja kati ya ngoma ambayo still una ngoma mpya lakini bado ile ngoma iko na inaishi na itaendelea kuishi. Hebu naomba utupe siri ama kitu ambacho watu kijui kuhusiana na ngoma ya Tuongee.
Naomba Tuongee kwanza, huwa naamini sio wimbo, ni gift, kwa sababu nikijipima uwezo wangu, nikiangalia na uwezo wa Naomba Tuongee najiona ni vitu viwili tofauti. Mpaka nahisi Naomba Tuongee sikuandikaga mimi.
Okay. Okay.
Nafikiri pia nilitoa kipindi ambacho nilikuwa na stress nyingi sana.
Okay.
Mzee wangu mimi alifariki, kumbuka mwezi wa pili mwaka huu. Na kipindi amenitoka mzee wangu ndo nikawa nahisi kuna kitu natamani niongee na Mwenyezi Mungu wangu, kwa sababu sijawahi kuexpect maumivu kama niliwahi kuyapitia, sijawahi kuexpect upweke kama niliwahi kupitia.
Okay.
Imagine mtu unamuona kama miaka 27, 27, 25, daily unamuona labda Kama hivi nilivyo move kuja mjini, unakuta baada ya miezi 6 mimi lazima niende nyumbani. So nilikuwa najua lazima nitamkuta nyumbani. Kwa hiyo ilivyokuja kutokea hayupo, yani ilinichukua sana. Sio ilinichukua, inanichukua mpaka leo, yani inanichukua sana. Yeah.
Okay.
So nilihisi kama kuna kitu natamani kukiongea. Kama unakumbuka nilitoa wimbo na Baraka, lakini tukashoot, ila nikaona video yake pia siwezi kuitoa, nikaitupa.
Okay.
Nilivyoitupa video yake, nikawaza kuna wimbo atakuwa ni utoe. Sio umeelewa? Ndo mpaka nakuja kutoa Naomba Tuongee. Haukuwa wimbo ambao nimeuandika mimi. Yaani siamini. Kwa asilimia zote huwa naamini sikuandika mimi, kwa sababu kwa mimi tu binafsi nisingeweza kuongea line hizo ziongea kwenye Naomba Tuongee, nisingeweza kuzisema. Yaani kwa mimi tu binafsi ukiniambia nimuelezee Mwenyezi Mungu siwezi.
Huwezi kabisa kueleza kama kuweza.
So ilitokea ni kama gift tu, Mungu alitaka watu wake labda wajifunze vitu kupitia ule wimbo na kadhalika.
Okay. Na ulituahidi ya kwamba ile ilikuwa ni 1 itatoka 2 na kuendelea.
One, yeah. Yeah.
So plans zimekaaje? Baada ya Captain itakuja part 2 au kutakuwa na project tofauti?
Watu wengi walinitabiri baada ya Naomba Tuongee sitopata wimbo mwingine noma. So nilitaka kuwaonyesha niko nje ya expectations zao.
Okay.
Naweza nikatoa wimbo mwingine ukawa noma, tena usiwe Naomba Tuongee tena.
Okay.
Na watu wengi walidemand labda nitoe Naomba Tuongee tu, lakini sikuwa naona kama nikitoa nilikuwa najua nitakaa kwenye expectations zao kwamba tulijua tu atatoa tu, hana kitu kingine.
Ataana kitu kingine.
Ila mimi na nyimbo karibia 54 ambazo sijatoka. Yaani 50 na sehemu na hisi 54, 55 na nyimbo kama hizo ambazo hazijatoka. Na daily mimi na rekodi. So niliona bora nije na wimbo wa aina nyingine afu nitakuja kutoa Naomba Tuongee, ambao pia siamini kama nitaitoa mwaka huu. Nafikiri nitaitoa mwakani mwezi kama ambao umetoka Naomba Tuongee 1, ambao ni mwezi wa 3 wa pili, kitu kama hivyo.
Okay, so inabidi sasa hivi tuendelee kula vyuma vingine.
Mtakula vyuma sana.
Anyways, umejipangaje kwenye kumaliza mwaka sasa, kwa sababu tunaelekea mwezi wa 10 sasa hivi ndugu yangu. Of course tunaelekea mwezi wa 10, tupo mwezi wa 10 sasa hivi. Tushamaliza mwezi wa 9 na nini. So hebu niambie umejipangaje kumaliza mwaka?
Binafsi sina taji ya kujipanga kwa sababu huu mwaka naona kama ni mwaka wangu. Kwa sababu sometimes napanda mbigili navuna mananasi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo naamini mwaka ukiwa wako hata ukipanda mbigili lazima uvune mananasi.
Okay.
Kila ninachokifanya kinaenda na situmii nguvu kubwa. Yaani situmii nguvu kubwa kabisa, lakini vitu vyangu vinaenda vyenyewe. So naamini baada ya wimbo Captain tutatoa wimbo mwingine na tutatoa na wimbo kufungia mwaka ambao naamini utakuwa ni collab kubwa East Africa, na nimefanya na msanii wa rap mkubwa East Africa, na nafikiri itaenda kuleta matokeo mengine kabisa.
Okay. Okay.
Yeah.
Talking about msanii mkubwa wa rap East Africa. Juzi kati kulikuwa na kelele nyingi sana za Khaligraph kwa kuzungumza baba.
Yeah. Sure.
Why? Ni kwa sababu hiyo collab ni umefanya naye au kuna siri nyingine?
Hamna, mimi na Kali pia tuna kazi, lakini si kumaanisha yeye nipotaja msanii mkubwa East Africa.
Okay.
Mimi na Kali tuna kazi tulifanya chini ya lebo ambayo ilikuwa inani manage 2021, ambayo tulifanya vitu vingi, lakini mikataba ikatushinda, tukapigana chini, kaendelea mitikasi yangu ambayo ni kazi ambayo iko chini ya mikono yangu na nayo mpaka leo, lakini naamini time ikifika, yeah, na nitaitoa nafikiri.
Na una right ya kuitoa. Okay.
Na nimefanya pia chorus ametufanyia msanii mkubwa sana hapa Tanzania, na nahisi siku nikitoa wimbo atajua mimi nilikuwa lebo kwenye lebo gani, sio umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo sitamaniki kuitoa kwa sababu sipendi kuulizwa maswali ya kuhusu hiyo lebo.
Okay.
Yeah, so Kali mimi sikumjibu kwa sababu kwanza alikuwa right, japo mtu yote anapokuwa sawa kuna vitu lazima atakuwa amekosea vidogo vidogo sana ambavyo mimi pia naviona kwake. Mfano Kali aliweza kumulika tochi yake na wapi Tanzania, kipindi ambacho Kenya pia rapper anayefanya vizuri ni yeye tu, hakuna rapper mwingine anayefanya vizuri kwa Kenya.
Tanzania.
Pili, mimi namuona yuko sawa kwa sababu alikuwa anajitafuta kibiashara, si umeelewa? Kibiashara Kali kiukweli hana mashabiki Tanzania, anao wachache sana ambao ni maniga hip hop wakina Bando, si umeelewa? Lakini tukitoa hapo, wewe leo hii akipiga show Lunya na Kali unaweza ukaenda kufanya kwa Lunya kwa sababu unamuelewa, si umeelewa?
Kwa Lunya, yes.
So ni nzuri kwa yeye kwa sababu alijaribu namna ya kuperpetuate biashara yake.
Okay. So nataka uniambie pia ni mtu ambaye unaamini kwenye diss track kwamba kuna siku Bando ataamua kunyanyuka alafu adiss watu ile yenyewe yenyewe alafu iwe noma kabisa, au masuala ya diss track sio mambo yako kabisa?
Bwana mimi sio chizi. Yaani mimi mpaka mtu uone nimemdisi basi ujue amenikosea pakubwa sana. Mi humble guy. Alafu kingine siwezi kumdisi mtu pasipokuwa na sababu.
Okay.
Ila akitokea akakanyaga, sipati picha moto wake.
Okay.
Yeah, mimi nishafanya diss track kibao nyuma. Mimi nimetokea kwenye ma diss track.
Okay.
Nimeshamdiss Wakazi, nishamdiss Stereo. Lakini I'm not proud kwamba nishawadiss ni mabrother na nini. Na sometimes najuta kwa sababu kuna maisha baada ya hapo. Na hata wao wakikaa chini wanajutia kwa sababu kuna maisha baada ya huu muziki. Unajua watu wengi tunajisahau sana. Tunaishi sana maisha ya muziki kuliko maisha ambayo tutaendelea kuyaishi siku zote. Unajua maisha ya muziki yana expire date. Kuna time itafika hatutokuwepo. Walikuwepo wengi sana kwenye hii game mwanangu, ambao sasa hivi hawapo tena kwenye industry na wanaishi maisha ya kawaida kama raia wa kawaida.
Kabisa.
Sasa vipi kesho tukutana kwenye maisha tukiwa kama raia wa kawaida? Kuna vifo, kuna harusi, kuna misiba, kuna nini. Yaani hivyo.
A lot of things.
Yeah. So siwezi kumdisi mtu pasipokuwa na sababu.
Okay, sasa talking about ile record label ambayo ulisainiwaga na kabla hujatangazwa mkawa mshashindwana tayari, ilikupa funzo gani kwanza kwamba huwezi ukaja kufanya kazi chini ya record label, au ilikupa funzo gani? Hebu tuambie ni lesson gani ulilearn kwa kuweza kusainiwa kwenye record label ambayo I won't say it right here, lakini as long as hujawa comfortable kuitaja sitoitaja. Ila sasa utuambie ni kwa nini ulitoka kwenye record label kabla hata hujatangazwa.
First of all ilinifundisha kuchanganua mawazo yangu before sijafanya. Mwanzoni kwa sababu mimi nimekuwa katika ndoto ya kuwa msanii mkubwa Afrika. Always nilikuwa nimeplan kuwa rapper mkubwa Afrika na hazijafa plani zangu mpaka leo zipo. Na naamini ziko njiani ku succeed kwa sababu kila kitu changu kinaenda slope and na collab nyingi kubwa ambazo tayari ninazo, so umeelewa, na target nzuri. Before hapo nilikuwa nawaza ili nifikie malengo inabidi nipite kwenye lebo kubwa.
Okay.
Sasa tukija kwenye lebo ambayo nimesaini, kweli ilikuwa kubwa na nilikuwa naona ina mwanga huo. Ila alivyotoa msanii wa kwanza
Ukaona mwenendo wa kijana umepotea.
nikaona
Sasa tushamsahau unajua.
siendi napoenda, nikaona msanii mwenyewe watu washasahau, yeah.
Wanakuchela msanii mwenyewe tumkumbuke tena.
So nilikuwa naona hapa tayari hapa nitakuwa nimeyakanyaga.
Yeah.
Na cha pili, treatment na nini, nikaona sio sehemu sahihi. Cha tatu, mikataba na nini, nikaona nilikurupuka, so nikataka niwape mikataba yangu na mimi, yani walete yao na mimi nilete yangu, tuone tunafanyaje kazi kwa condition zangu na za kwao.
Okay.
Lakini nilivyoletea zangu wakaniona mjuaji. Umeelewa? Kwa nikaona mimi mjuaji.
Una akili sana.
Basi lakini fanyeni kazi na ambao Brimes.
Naomba pia utuambie ulikuwa ushasaini mkataba au mlikuwa tu kwenye makubaliano bado?
Tulikuwa kwenye makubaliano.
Oh.
Alafu namshukuru Mungu kama tukusaini mkataba. Tungesaini ingenitesa sana.
Yes, kwa sababu ungetokaje sasa?
Yeah, yani ingenitesa sana. Nashukuru Mungu hatukusaini.
Okay.
Lakini walipotaka tusaini sasa nikawa tayari akili yangu pia ishachanganua, nishakaa na wanangu kina Nenga, kina nani, kina Bubu.
Usiwe mjinga.
Oya mwanangu, unajua hivi vitu vitakutesa miaka kibao juu. Unaweza ukaichukulia poa. Umeona? Nikasema okay poa. Nikaita mikataba yangu na mimi, tumekaa chini tukadiscuss, wana akasema
Yeah, mna kitu.
tutakutafuta we mjuaji sana.
Okay.
Si umeelewa? Kwa kuanzia hapo kwenye ujuaji ndio tulipoishia. Yeah.
Okay, basi sawa, lakini I think ulifanyaga maamuzi sahihi sana kwa sababu kikubwa sana wengine wanasaini kwenye record label wanaonekana, lakini wengine wanasaini kwenye record label alafu ndo wanapotea.
Yeah, sure.
Kwa hiyo it was the right.
Chika, huwezi amini, mimi nilikuwa kwenye hatua kubwa sana ya muziki wangu na ambayo sasa hivi sasa ndo kama nimerudi kwenye hatua yangu ambayo nilikuwepo, ndo natakiwa sasa nianze kuitafutia namna nyingine ya kuwa kubwa zaidi.
Okay.
Hii hatua nilikuwa nishaipoteza ya kuwa Bando tu hivi kwamba sasa hivi labda ni rapper chipukizi alive, kwa sababu sasa hivi ukitaja marapa chipukizi alive utataja labda watatu, labda utamtaja Lunya, labda Bando, utamtaja Kontawa, utamtaja hivyo, yani nafikiri ni hao ndo marapa alive kwa sasa hivi. Na ukiangalia marapa wanaosikilizwa sana mtaani utatutaja sisi, ni hivyo na Lunya.
Yeah, Bando Kontawa.
Yani na mtu yote akiwaza kufikia, angalia hata wingi wa collab na nini, kila mtu anayewaza labda nikimkosa Bando nitamtafuta Lunya ndo kama mbadala, nikimkosa Lunya nitamtafuta Bando, nitamtafuta Kontawa.
Nitamtafuta Kontawa.
Yani ni hivyo, collab nyingi zinakuja hivyo, hata za kwetu na hivi, na hata priority zetu zinakuja hivyo.
Okay.
Hii nilikuwa nayo mimi before hata ya wanangu. Mimi nilikuwa nayo toka 2019 20. Hii kitu nilikuwa nayo na nilikuwa na power kubwa. That unaona hata Diamond aliniDM akanitafuta. Alikuwa anaona anachokifanya kwamba da udogo mbona ni noma na atafika sehemu, si umeelewa?
Ana kitu.
Sema nilipojichanganya kukaa kimya mwaka mzima nilijichanganya kweli, niliyakanyaga.
Game haitaki hivyo.
Lakini still nikawa na roho ngumu sana.
Ya kurudi.
Ujue hamna mtu ambaye angeweza kusurvive kama mimi nilivyo survive. Ujue nimetoka kwenye ziwa lenye mamba wengi sana, afu nimetoka nikiwa nusu, so lazima nijitengeneze niwe sawa. Oe, ilikuwa kipengele kizito sana.
Okay.
Mwaka mzima 2022 mimi nimepoteza bila kupata wimbo mkubwa. Mpaka nakuja kupata Mento.
Still ulikuwa umekubali ukakataa, lakini kaona no, naamini katika mimi kwamba talent sinayo, naingia studio tengeneza wimbo mwingine. Kwa hiyo nilikuwa na rekodi sana, natumia skills kubwa kuleta mziki mwingine tofauti kuliko, kwa sababu nilikuwa na compete na vitu viwili, kurudi nilipo na kuonyesha tofauti kwenye generation yangu.
Okay.
That's why nikawa nabuni sound nyingi za tofauti. Ukikaa hivi unawaza, ah, bado huwezi kupata wimbo kama This Time Tomorrow, mimi nakuja na mento.
Okay.
Unashangaa, hey, ukaja na mento ya mapenzi.
Okay.
Umeona, natoa ngoma ya mapenzi, natoka hapo na kuletea freestyle ya michano, unaona ah, huyu jamaa kweli. Baada ya hapo nakustajabisha na kutilia goma labda kama Naomba Tuongee, na uwezi amini katika mapambano yangu ya mwaka mzima 2022, 2023 ndo kuja kujipata kutia Naomba Tuongee.
Okay.
Kama bahati nasibu ndo wimbo ambao ukaniletea shows, ukaniletea mafanikio mengine, ukaniletea watu wapya hivyo yani.
Okay. Unyama ni mwingi.
Yeah.
Lakini najua kipindi ambacho mtu unapitia kwenye hard time kama hizo, kwamba ushafanya makosa, sasa unajaribu kuya correct yale makosa urudi kwenye reli yako.
Yeah, sure.
Wengi wanadumbukia kwenye depression. Uliwezaje kudeal na hilo swala la msongo wa mawazo?
Yeah, sure. Mimi uzuri bana nilijifunza mapema kuhusu game before hata sijaingia kwenye game, na nashukuru watu niliokutana nao mwanzoni. Unajue zamani wakati niko nje ya mchezo nilikuwa naona nikimsikia mtu labda anakula unga kwenye game, nikimsikia labda mtu anavuta bangi au anakunywa pombe sana kupita kiasi, kwanza nilikuwa natema tusi lolote yani, sasa vipi bwana mjinga huyu bwana, hajielewi, mpuuzi nini.
Ni mjinga, hajielewi.
Ila nilivyokuja kuingia ndani ya industry, Roma alinipa madini mengi sana. Yani sio nisemaje, yani mtu ambaye alikuwa akikaa na mimi ananiambia vitu vingi sana. Kwa sababu Roma ni mtu wa kuappreciate sana. Kwa hiyo ukiona ana hate kitu, ujue anamaanisha yani kwamba hichi kweli yani kimemkwaza au kimefanyaje. Na kitu kikali lazima akisupport au akwambie ujue dogo katoa nyimbo kali sana hii. Sema tu ampe attention na nini. Kwa hiyo wakati mimi nimeingia kwenye industry ndo mtu ambaye nimekutana naye mwanzoni akawa ananiambia kabisa, bado unajua kuna time utapitia hard time kwenye huu muziki ujue. Kuna time utashindwa hata kulipa kodi ujue. Kuna time utafika point yani utakuwa unakosa paka hela za kula ujue. Kuna time itafika point kuna watu watakuzilia tu njia usipite. Na kuna watu watakusaidia na watataka usifanikiwe kupita wao. Na kweli nimekutana nayo hayo. Yaani sio umeelewa, kuna mtu anakusaidia from the scratch.
Ufanikiwe ila usimpite.
Lakini unafika point ambapo utakuwa ufike sehemu. Mfano, mimi wakati nipo kwa watu ambao mwanzoni kabisa kwenye game wameintroduce, nilipataga nafasi ya kuwa kwenye lebo moja kubwa tu before hata hii, yani kubwa kuliko hiyo ambayo nilikuwepo.
Okay.
Lakini wana nikawaambia bana, mimi washikaji nafanya nao kazi lakini si management, ila ni watu ambao wananisupport. So ukiongea nao ni vizuri, alafu pili utakuwa umewatua mzigo. Walivyoenda kucheck kuna mwana alivyoenda kucheck naye, mwana akawaomba mitonyo. Na kati ya kuwa manager wangu kuwa nani, hakuwa na invest chochote kwenye muziki wangu. Alikuwa tu ni mwana ambaye nashukuru mchango wake kwenye industry, kani introduce, kani introduce kwa watu wengi, na pili hakuwahi kuparticipate hata mia yake, lakini tu ile tu kunipa nafasi. Lakini still watu ambao walitaka kunisign, yani wamtulie yeye mzigo, ila still akawaomba hela nyingi, yani kiasi cha kwamba wao washikaji wakaona basi dogo tukutupe, fanya mitikasi yako.
Hatuyawezi.
Kwa hivyo kuna time watu watakuzibia njia usipite ukafanikiwa kuzidi wao. Sure, ila mimi naamini talent yangu ni kubwa sana na nashukuru Mungu kwa hii. Yeah.
Okay. Sasa nataka utuambie pia alokutambulisha kwenye game mwenyewe umeshamtaja mara nyingi sana. Roma alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye alikufanya Watanzania wajue kwamba there is this person.
Sasa mimi sio Roma tu kwa sababu ya kitu kimoja. Simu yangu ya kwanza mimi kuja Dar ilikuwa ya Linux Sunday Mjeda.
Okay.
Ndo kani introduce na kina Roma. Na watu waliokuja kunileta Dar for first time wakina Roma.
Okay.
Nimefika Dar pia nikakutana na watu kama kina Nenga, ndo tukaanza kufanya nao mitikasi na nini.
Okay.
Sasa usichanganue sentence yangu ukaja kusema huyu atakuwa ni Nenga huyu au atakuwa ni Roma.
No, mimi wakukufanyia hivyo tushamjua, ila hatumtaji.
No. Kuna mwana tu katikati ya washikaji.
Yeah, katikati yao ulimtaja mwanzoni sana pale.
Yeah.
Kwa watu wanaoelewaga kodi washaelewa ni nani.
Yeah.
Lakini let's not talk about that kwa sababu tuko kwenye age ya kudeliver kazi nzuri na sio kugombanisha watu. Sasa mimi nataka uniambie kwanza ukaribu wako upoje na Roma, kwa sababu unajua kwa the way ambavyo anakuamini kwenye talent yako, ushashiriki kwenye kuandika ngoma zake pia. Mfano kama Nipeni Maua Yangu, kuna verse yako mule ndani ilisikia ngajua huyu bando.
No.
Sasa hebu niambie collabo sasa zipoje?
Hicho labda niweke sawa. Niweke sawa. Roma kwanza mimi tukiacha tu sanaa ni bro.
Okay.
Kwa sababu ya kitu kimoja. Ni mtu ambaye Haijawahi kupita siku hii hatujachati. Yaani siku moja yani haijawahi kupita hatujachati. Hata siku hii yani siku moja. Yaani umeona leo tu penyewe tumeshachati mpaka sasa hivi.
Wow.
So ni watu ambao sometimes tunaishi maisha ambayo yani hata tusipokuwa na kitu cha kuongea tutaongea, kwa sababu sometimes unakuwa na kitu kinachekesha au mtu katoa boko akakutumia, unamuona jana, lazima tu discuss daily mimi na Roma.
Okay.
Cha pili, Roma, mimi na yeye niweze kusema sijawahi kuandika nyimbo yake yoyote ile, lakini ule mstari iko hivi, kuna kitu kinahitaji kuingiliana kwenye uandishi.
Ila kuna mstari wako ulikuwepo.
Kuingiliana kimwili kwenye uandishi.
No, no, no.
Hicho kitu kipo always kwa mtu yote wa sanaa. Mfano mimi nikupe mfano. Kuna mwaka kuna rapper aliwahi kutoa, niliwahi kukutana naye before sijatoka, nikakutana naye. Rapper anaonekanaga tu rapper hatari Tanzania. Yaani anaonekanaga tu ni rapper mkali sana Tanzania. Kwa upande wangu mimi simu appreciate kama ni mkali sana kuliko wote. Lakini watu wengi wanamuonaga kama ni mkali, huyu mwana ni noma, yani kama tishio.
Noma. Okay.
Yule mwana nimeshakutana naye kabla sijatoka, nikamsikilizisha freestyle session yangu na akaichukua baadhi ya mistari kama bars 30, ila akazigeuza tu. Let's say labda nimesema labda let's say kuku akijua kondomu tutakula chips kavu, ila akabadilisha labda akasema tutakula chips kavu siku kuku akigundua kondomu. Sio, umeelewa?
Okay.
Ni sentence moja ile tu imenyumbulishwa nyuma mbele hivyo.
Ila kaigeuza. Okay.
Alibadilisha hivyo mistari yangu, yani paka freestyle yake yote nzima, yani paka inatoka. Hey, ndio hivi.
Mbona kama ngoma yangu? Okay.
Wanangu wa mkoani wanaelewa, yani wana walinipigia simu nyingi sana. Wewe mwana mbona katoa freestyle kaimba mistari yako, afu uzuri mimi niko nishaitoa. Yani sio, nikaona basi mimi underground na nini, sio umeelewa. Mwisho siku hivyo mpaka nikaja kutoboa, tukakutana kwenye industry, tukafanya wimbo je kutoka mpaka leo, kwa sababu najua anahofia sana ukali wangu.
Okay.
Yeah.
Wewe ndo ulifanya collab naye au yeye ndo alikushirikisha?
Kuna nyimbo mbili. Moja ni yeye kanishirikisha mimi. Afu yeye alinishirikisha mimi alinitoa tena. Akaitoa hiyo wimbo imetoka kwenye albamu.
Okay.
Nishausikia.
Okay.
Afu kuna wimbo mimi nimemshirikisha yeye ambao sasa akawa ananichenga kushoot. Kwa nikaitupilia mbali. Mimi mwepesi sana ku give up, kulazimisha.
Ukaachana naye.
Unajua kuna ile mbele za mtu mpaka unaona unamlazimisha.
Na mlima amani.
Na nahisi nagombana sana na dada wengi hicho.
Okay.
Yani kulazimisha siwezi.
Okay. Unakata tamaa mapema.
Sio kata tamaa, manake nimekubembeleza.
Haufiki mwenge.
Nimekubembeleza kinoma.
Haufiki mwenge. Haufiki mwenge mwanangu.
So kukulazimisha ndo siwezi.
Yaani wewe haufiki mwenge, haufiki mwenge. Ah, mambo mengine una force.
Kukulazimisha bana chika siwezi. Awe.
Anyways, kwanza usinipoteze.
Siwezi kuforce.
Lakini collab na Roma sasa vipi? Lini itatoka?
Ipo.
Okay.
Ipo tu, nikuhakikishie kabisa ipo. Na pengine inawezekana mwaka huu ikatoka.
Okay. So ikawa moja kati ya zile kubwa.
Before haijaisha miezi mitatu. Hiyo ni collab kubwa pia. Ujue Roma ni ndo msanii, tuseme kwa sasa hivi East Africa ndo msanii mkubwa ujue wa rap.
Yeah, that's true.
Sure, yani kuanzia streams, kuanzia nini, Roma namba moja, sure.
Anafanya vizuri.
Yani namba moja.
Alafu watoi back to back kidogo tu.
Yeah, sure. So na ana power kubwa, acha tu na muziki.
Yeah, sana.
So unaweza ukakuta sasa collab unayoongelea ni mimi na yeye, lakini ni kubwa Afrika.
Ana sauti, anasikilizwa. Itakuwa ni unyama. Anyways, lakini pia tuna we na Kontawa ni watu ambao ni wana sana. Vipi plans za collab zimekaaje na Tawa? Alafu ukizingatia saizi mnafanya vizuri wote.
Ujue historia mimi na Kontawa bana ni ndefu sana. Ujue Kontawa mimi before ya kuoana tulikuwa mahasimu, yani tulikuwa wana kwa sababu sisi watu tulikuwa tunaball nao ni wana ambao mimi nimemkuta nao Kontawa, kina Roma, kina nani wote nimemkuta nao. Mimi nimemkuta Kontawa kwenye industry. So nilivyokuja pia hivyo, so akawa kuna time anani jamaa kama amekuja kuchukua ugali wangu huyu.
Kaja kuchukua nafasi yangu.
Ila mimi nilikuwa namthibitishia tu, kaka tutafika sehemu. Ilifika point tukawa moja. Toka 2019 tumeachia project kipindi kimoja, akachia ngoma yake ya kwanza na mimi, ya pili, ya tatu, nikafika sehemu mimi nikawa na mlift up kama mwanangu, napata show za mkoa, nampigia simu, wewe uko wapi? Sikia njoo. Anakuja mkoani, tuna set hata mwezi, tunafanya vitikasi yetu, tunafanya show na nini, mpaka anakuja kupata champion na nini. So sisi ni family kubwa sana na tushatengeneza nyimbo nyingi, yani achana hii ambayo tunataka tutoe. Tunatoa wimbo by the way next week tutatoa wimbo, na nafikiri content itakuwa kubwa sana.
Okay. Okay. Okay.
Na naamini ni wimbo ambao utapendwa mtaani sana. Yaani naamini ndio wimbo ambao utapendwa sana mtaani kwa mwaka huu.
Unyama.
Naamini utakuwa wimbo namba 1 mtaani.
Yeah. Na uhakika kwa hilo kwa sababu pia uandishi wenu kuna namna mnaumizaga kichwa kwenye kuandika vitu, yani ku make sense out of things.
Sisi tunajua mashabiki wanataka nini, wanetu wa street tumetokea maisha haya ya kuwaso muda mrefu.
Yeah, yani like yani you guys kuna namna mna hivi ushaona kama nyie mna aina fulani ya uandishi ambao unaendana, eh?
Sure. Yeah, kuna vitu vinasharabiana japo ni sana ila sio sana.
Yeah. Ni kiasi chake mna relate, yeah.
Yaani sana lakini si sana. Yeah, kuna vitu tunarelate kwa sababu ya aina ya muziki tunaofanya. Yeah, kuna kitu, kuna kodi fulani ambayo watu wengi hawaijui na marapa wengi nawafelisha.
Ambao ninyi mnaijua.
Yeah, tunaijua
Mna rap vitu ambavyo vina make sense in short.
na Kontawa kuwa katika hiyo way. Nilimwambia siku moja, nikamwambia kuna kodi moja atakuwa tuichape. Tukiichapa hii tunaondoka.
Okay.
Hakuwahi kuntrust, ila tulivyoanza kuichapa na nini tukaanza kuona magoma na slope na nini.
Unyama ni mwingi. Watu wengi sana wanakimbilia kwenye kurap maneno mengi lakini hawataki ku make sense kwenye zile line.
Yeah, sure.
Alafu nyie sasa mlichokipatia mna make sense kwenye zile line.
Nipe hizo hapo.
Kwa unyama ni mwingi sana.
Wewe ukiwa rapa ujue wewe utawakanyaga wewe.
Wewe achana mimi usinipange.
Ah, wewe ukija kuwa rapa wewe.
Hawa ndo wale marafiki ambao wanakudanganya unajua kuimba afu wakitoka wanasema
Mimi nakwambia chika. Hebu jaribu kuchana kidogo.
we.
Ah.
Sasa bado wewe ni moja kati ya mtu ambaye unafanyaga sana shows za mikoani. Wewe ni moja kati ya mtu ambaye kwenye upande wa rappers nisikilize. Anataka niponze mwenenu afu ishamshtukia staki. Anyways, wewe ni moja kati ya mtu ambaye unafanya shows za mikoani, zile chaka tu chaka. Kuna muda unapoteaga kabisa datu kuone mpaka tarudi tarudi, lakini maybe mwezi ujao hivi na hivi.
Yeah. Yeah, sure.
So vipi huko weather imekaje? Pesa zipo kule au wanaong'ang'ania mjini kuna namna wanafeli inabidi waende kule?
Mtembea bure sio sawa na mkabure. Siku moja aliniambia Nenga kitu kimoja. Aliniambia Bando, mimi kuliko nimtangazie, yani kuliko nikatae show ya mtu labda ananilipa labda 500,000 tufanye, si hela ambayo na deserve kulipwa. Bora nichukue 500,000 kuliko kumpigia simu mtu kwamba wewe na shida na 10,000 leo sina hela ya kula au maskani kwangu hamna luku.
Okay.
Ilifika point nikaona ile kauli ina make sense sana kuliko kumpigia simu labda mwanao mwambie na shida na 20,000 au 50,000 azime, kuliko kwenda kuchukua hela yako ambayo sawa udeserve kuipata lakini ni ya kwako na hakuna mtu atakayejua umelipwa shilingi ngapi.
Okay.
Show za chakatuchaka zina changamoto zake. Kuna sehemu utapata watu, kuna sehemu labda hali ya hewa inaweza ikazingua ndo kabisa mkapiga tena nini hivyo. Lakini mara nyingi zimekuwa nikiwa na bahati nazo kwa sababu sijawahi kufeli na watu wanaonaga nikipost naenda labda Geita, lakini nikikiwasha na wapostia kabisa clip wanaona hivyo.
Watu walikuwepo.
Na kiukweli zimenipa mimi nafasi ya kupata shows kubwa. Mfano mwaka jana nilipopiga zile nikapata festival zote kubwa nilizipata.
Wow.
Zote nilizifanya na nikaua. Kwa alianza contrast kupitia hizo chakato chaka, za kuona jamani nitamkufanya na jaza fulani, jaza huko tunamchukulia poa udogo.
Zile za mikoani. Okay. Okay.
Kwa alivyoanza kunipa akaona kabisa udogo mbona nakiwasha.
Kuna impact.
Yaani kila ninapoenda nakiwasha naona udogo kweli.
Okay.
Na imenifanya nikawa mimi. Sure. Kuna watu mimi niliwaachia game 2021 na still nikawakuta bado wako pale pale 2022 na 2023 nikawakanyaga na sasa hivi baba hao.
Na ukawapita.
Yaani kwa sio mbaya.
Mambo yanaenda kibos.
Yeah, sure.
Unyama ni mwingi sana bwana.
Technique tu.
Lakini hebu niambie sasa zile safari za kwenda international, kwa sababu mmekuwa mkiulizwa sana kwamba kwa nini rap ya Bongo haiendi international nini nini.
Aliwajibu Rayvanny ujue.
Hivi nyinyi mbona sisi mbona hatuendi ku host BET? Sawa. Sawa, tuzo za Grammy si hatuendi, lakini ninyi sisi ni local content kwa mtu wache.
Rayvanny aliwajibu hichi. Sisi wenyewe loko.
Lakini ninyi no, najua haya maneno hayawezi yakawa yanaendaga bure. Lazima tumkikaaga rappers wenyewe lazima mnakaa mna. Lakini okay, they are talking lakini wana point.
Sure.
Vipi mmejipangaje yani?
Jealous inatufelisha sana kwa sababu rappers wengi hatupendi kuona rappers wengine wanafanikiwa.
Okay.
Sure, mimi nakupa hii. Even me, yani hata mimi siipendi kuona rapper mwingine anafanikiwa. Sio, umeelewa? Yani hiyo kwa kila kiumbe hai mara nyingi inakuwaga hivyo. Hata kama hato hate kwa macho, hata hate moyoni.
Okay.
Sio, umeelewa? Kila mtu anapenda afanikiwe yeye. Lakini kipindi wewe unapenda ufanikiwe wewe, sisi hatupendi wewe ufanikiwe. Na kipindi hicho wewe pia upendi mimi nifanikiwe.
Kooni mnazungukana.
Sure. So mimi nafurahi pia kwa kuona game pia at least kuna watu wamejitahidi, wameuchapa miguu yote, wamefika press. As tunamwona Lunya huyu hapo kasainiwa Rockstar kama hivyo. Rockstar ni nini ile?
Soni.
Sony Kasainiwa, so ni kitu, si umeelewa? Ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa kwenye rap. Tunamwona Darasa huyu hapo anaingiza ngoma zake sana kwenye blogs za nje na hivyo.
Zinafanya vizuri.
So ni hivyo, tusubirie ni time ya Bando pia.
Okay. Basi sawa, acha tukupe muda pia. Hatuna neno. Sasa back kwenye ile list ya watoto. Unajua ilikuwa ni mapema sana kuanza kuambia watu masuala ya watoto wako sita.
Ah, watoto.
Nilikuja ukapata watoto sita na mama tofauti bado.
Unajua kwanza ngoja nikwambie kitu. Watoto wengi wa kwanza wanakuwaga wako kwenye planning, labda awe mtoto wa dawa. Sure, mimi nakupa hii kitu, labda tu awe mtoto ambaye umehangaika, yani labda una uzazi au nini, ndio hivyo inakuwaga hivyo. Ni mara chache sana kumkuta mtoto yupo kwenye planning wa kwanza.
Okay.
So watoto wangu mimi wote sita ni wa kwanza. Hakuna wa kwanza, wa pili wala wa tatu. Ujue hicho. Mimi nakupa, alafu unaweza ukacheka.
Wanafanana, ngoja, wanafanana age, wanalingana age au wana
Age wanafanana, lakini pia ndo wa kwanza kwa yule mama.
Okay.
Yaani unakuta labda mdada una date naye.
Ni sasa wa kwanza kwako.
Wote ni wa kwanza kwa sababu kwa mama yake ndo wa kwanza kuzaliwa.
Wewe ushakuwa mzoefu, mtoto wa kwanza, ujifunzi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita.
Sasa sinakuja nakuwa sijawaoa kwa wakiwa ndani ya ndoa manake hivyo. Sasa nachukulia womanizer sasa.
Wow, sisi tusikuchukulieje womanizer?
Inatokea sasa kwa sababu mimi nikiachana na huyu lazima nitakuwa na mahusiano na mtu mwingine.
Wewe sisi unategemea sisi tufanyeje?
Nikiwa na mahusiano na mtu mwingine akapata mimba, siwezi kumwambia atoe.
Okay, sawa, lakini kweli wanawake sita wote afu unategemea sisi tusikuone womanizer?
Sasa kama tunashindwana nafanyaje?
Unaenda kuzaa na mwingine.
Siendi kuzaa, siendi kwa lengo la kuzaa ujue. Ndio nakwambia watoto wa kwanza tokea kama bahati mbaya. Mimi siendi kwa lengo, naenda kwa lengo la kuliwaza moyo wangu ili niwape Watanzania mziki mzuri, napata mtoto.
Afu unapata mtoto. Unapata mtoto. Anyways, unafanyaje ili kuweza kukidhi mahitaji ya watoto wote sita, ndugu yangu?
Ni hichi kidogo nachokipata. Cause naamini watoto ni baraka, cha pili naamini watoto ni faraja. Pia watoto moja ya baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni wewe kutimiza mahitaji ya watoto wako.
Okay.
Sometimes inabidi nijinyime mimi ili wao wapate, kwa sababu ni watu ambao nimewaproduce.
Okay.
Si umeelewa? Yeah, kwa ni viumbe ambao Mungu kaniletea kama zawadi. Na huwezi amini. Mimi nilikuwa naamini nikipata mtoto maisha yangu yatakuwa magumu zaidi.
Okay.
Lakini huwezi amini ugumu wa maisha nilikuwa nao mwanzoni. Nilipopata tu mtoto wa kwanza, ukachange yote.
Okay. So unaamini kwamba ile mtoto anakuja na sahani yake, si ndio?
Sure. Yeah, wanakuja na sani zao. Sure.
Okay. Basi unyama ni mwingi, lakini natamani pia utuambie. Wewe ushatuambiaga uamini kwenye masuala mazima ya dini. Wewe uamini kabisa kwenye masuala ya dini, unamwamini Mungu ila umeokoka.
Sasa hiyo nimeokoka.
Sasa hivi wewe dini gani?
Nampenda Yesu.
Wewe dini gani sasa hivi? Wewe Mkristo?
Mimi ni Mkristo by the way.
Okay, kipi kilichobadilisha mawazo yako? Kwa sababu ulituambia kipindi kile you don't believe in God. Ni stress zile na upweke ule wa kumpoteza baba, ulikuwa ni kitu kingine?
Cha kwanza ni kujaribu kuweka usawa kwenye wimbo wangu, kwa sababu kuna watu wangechukua labda mimi nimefanya kwa sababu ya dini fulani na huyu nimefanya kwa sababu ya dini fulani.
Okay.
Isingekuwa sawa, kwa sababu Wakristo wangeona huyu kwa sababu ni Muislamu na Waislamu wangeona kwa sababu ni Mkristo.
Ndio maana kafanya hivi. Uko sababu Mkristo.
Lakini kiukweli nilikuwa jaribu kuweka usawa wa ngoma yangu.
Okay.
Si umeelewa kwamba watu waelewe kabisa mimi nafanya kwa ajili ya Mungu, sio nafanya kwa sababu ya yangu mimi binafsi. Si umeelewa?
Okay.
Yeah, sure.
Okay. Basi sawa, bado jamani ameokoka, anampenda Yesu.
Nampenda Yesu
Ni Mkristo kabisa. Swafi, ile kauli yake ya kwamba hana dini, naamini kwenye dini imebadilishwa, imetanguliwa leo.
kabisa.
Lakini pia nataka utuambie kuhusiana na swala zima la ndoa. Watu wengi ambao wanakuwa na watoto kabla ya ndoa wanakuwa na ugumu kwenye kuja kuoa kwa sababu wanawaza yule mama atakayemuoa atakuwa tayari kuwachukua wale watoto wote sita na kukaa nao na yeye akapata na wengine. So wewe kwako imekaaje?
Kwa kweli mpaka najisikia kuchoka. Bado sijasema.
Utasema.
By the way, nafikiri Mungu tu anijalie katika hili, kwa sababu mwanamke sahihi humpangi.
Okay. Yeah, anatokea.
Mwanamke sahihi anakuja mwenyewe na Mungu ndo anakutunuku. Si umeelewa? Hata watu wanaooa wanawake sio sahihi, sio wanakuwa wamejiandaa wao kuoa wanawake sio sahihi. Inatokea. Hata wanawake wanaolewa na wanaume ambao sio sahihi, sio wao wanakuwa wameplan. Kila mtu anapenda kuwa na mtu sahihi. Hakuna mtu ambaye anapenda kuona furaha moyo wake anaipoteza. So mimi nafikiri Mungu kwa muda mwafaka ambao atanipangia yeye kuoa nitaoa, na kwa muda mwafaka ambao nitapata mwanamke sahihi nitaoa.
Okay.
Lakini still sasa hivi niache kwanza. Watanzania wanahitaji sana watole madude. Nitashindwa kufikiria ma punchline manini.
Wanahitaji na watoto wengine 6 wafike 12 tutimize mwaka.
Ila lini wapi? Mimi sawa, yani hata watoto 20 mimi nitawapokea ili mradi mdada akaja kuniambia huyu ni wa kwako, mimi nilijali, siwezi kukataa mtoto chika.
Okay. Okay, unyama.
Kweli.
Sasa watu wengi, wanaume wengi wanasema hawawezi kuoa ma single mother, yani mtu ambaye tayari amekutana na mtoto. Sasa nataka nijue kwako. Wewe una watoto wako. Una uwezo wa kuoa mwanamke ambaye tayari ana mtoto?
Sasa kuna mjinga mmoja anayeongea hivyo, amelelewa na baba wa kambo. Unamsikiaje?
No,
Yaani mjinga mmoja amekaa huko anasema mimi siwezi kuoa single mother sijui nini, afu yeye amelelewa na baba wa kambo, si mpumbavu, ana akili.
siwezi kulea mtoto wa mtu. Alafu yeye kalelewa na babake. So hivyo tu, yani mpaka anakuwa anaweza kaa.
Mimi by the way nimelelewa mazingira ya kukaa na baba wa kambo, so naelewa.
Okay.
Umeona, nilikaa na baba wa kambo, toka baba wa kambo nimekaa na bibi mpaka na kuwa mimi. So naelewa yani hizo situation kwa sababu mwisho wa siku si nikwambiaje, hata wewe uliye naye yani huyo uliye naye ambaye unafikiria sio mama atakuja kuwa mama tu pia.
So shida. Okay.
Sio umeelewa. So respect women.
Okay.
Yeah.
Basi sawa bwana, mimi nataka uzungumze na vijana wenzako bwana, waambie chochote. As mara hapa nyie mnakuwaga mko na wisdom fulani. Mna kabusara fulani hivi, so lazima tu kuna kaujumbe ka kushare na vijana wenzako.
Vya kushare mimi mara nyingi nashare kwenye nyimbo zangu. So ukipata time ya kusikiliza nyimbo zangu, nafikiri kuna vingi vya kujifunza kuanzia wimbo wangu wa kwanza mpaka huu wa mwisho Captain.
Okay.
Kuna vitu vingi sana vya kujifunza ndani yake.
Okay.
So ukipata time ya kusikiliza nyimbo zangu ni elimu tosha, ni burudani pia, at the same time unaweza kuwa unacheza pia. At the same time unakukosoa pia na kukosoa humo humo kwenye nyimbo zangu.
Una enjoy. Okay.
So unaweza ukajisi huyu ananisema mimi, humo humo, yani mimi vyote naishi navyo kwenye nyimbo zangu.
Tuna move. Anyways, hivi katika ushataja watu kwenye ngoma zako kadhaa, wengine kwa uzuri, wengine kwa ubaya. Ishawahi kutokea ukamtaja mtu kwenye ngoma yako alafu akakuletea noma?
Akaniletea noma.
Yaani hakupenda.
Labda noma ya moyoni moyoni. Lakini ile ya ana kwa ana wanazihide kwa sababu ni nakuwa ninaua kwenye engo ya ukweli.
Ehe. Okay.
Sure, mimi hata juzi kati kuna rapper alidisi kwa nini mimi nimesema kwamba yeye kamdisi Roma na nini sijui aje. Mimi nilimpiga kwenye engo ya ukweli kwamba yeye angempiga angemuua labda Roma katika engo ya ukweli. Mimi mwenyewe ningeshangilia, oh, ujue hapo umeua, yani kweli umesema ukweli.
Okay.
Lakini unasemaje Roma labda let's say atoe nyimbo, yani si umeelewa, nyimbo kali, atoe nyimbo kali na kati akitoa wimbo wake unakuwa popular kila sehemu unausikia. Na pia unasemaje Roma labda hana nyimbo kali ikiwa nyimbo zake zinaelimisha kuliko za kwako, si umeelewa? So akiua akasema kabisa oya, akasema huu yani ule ukweli kwamba oya ujue Roma labda let's say, sio nisemaje, yani kuna engo labda naweza nikasema let's say labda mimi nilisema ningepewa mamlaka ya kuchagua kumchukua, ningemwacha Godzilla nikamchukua Mrapa. I mean it kwamba ningekuwa na mamlaka hayo sawa, lakini human rights haziruhusu hivyo, nisingeweza na siwezi, sio umeelewa?
Kwa hiyo usingeweza.
Lakini mtu akisikia kweli anaona line ambayo ina make sense, kwa sababu ni kweli umuhimu wa Godzilla kwa society ulikuwa mkubwa kuliko wa Morapa.
Okay.
Sijui kwa watu wengine wanavyochukulia, lakini for me, kwa sababu yeah, Morapa hajawahi kuniinspire chochote wala hawezi kumuinspire mtoto wangu, sio umeelewa?
Ilikuwa ni maoni yako.
Lakini mimi binafsi Godzilla naona angeweza kuinspire vizazi vingi sana. Mmoja wapo mimi nipo hapa kwa sababu ya King Zilla, sio umeelewa? Mimi nimeanza kurap, namsikiliza King Zilla, namsikiliza Roma, namsikiliza Hizo, namsikiliza FA, sio umeelewa? Na kuwa bando, sio umeelewa? So hivyo.
Okay, basi sawa, mimi nataka uwape michano ndugu zako bwana, sisi tuondoke humu ndani, muda ushatupa mkono.
Sawa, kuchana chana tena.
Utajua mwenyewe.
Kiti.
Mashabiki zako hawa hapo. Si ndio mmesema mnataka achane jamani? So mimi. Dili na ndugu zako.
Bwana njoni muone maajabu leo basi imepaki stendi ya viatu. Inashangaza kama rasa amekula nyamafu. Huyu daktari wakili aka nusu chizi leo anamwamsha mgonjwa ili ampe dawa ya usingizi. Alafu amini tu utatumwa kama utashindwa kujituma snitch na kuonea macho siwezi kukuonea huruma. Madalali wa dawa akikuona wewe ni msukuma anakuambia tunauza viwanja na mikoani tunatuma. Na kama vita iwe vita, visa iwe visa, mnaonyesha furaha usoni alafu chuki imezifika. Hii sauti kwenye speaker imesikika ikisema, ukiona mimi na wewe azivi basi jua tujazipika.
Okay. Sawa, nakubali.
Ukiona mimi na wewe azivi Yes, sasa hivi aje.
Hatujazipika, hatujazibandika bado. Kwa hiyo inabidi tukazipike. Sawa ndugu zangu, sasa akashawaambia kwamba mkiona yeye na wewe hazivi ni kwa sababu hatujazipika. So cha kufanya sasa hivi ngoja sisi tukazipike na Bando, alafu tutaonana siku ya kesho tena same place same time. I was here. Shout out nyingi sana ziende kwa simama nyuma ya kamera ni Chucks Official, katisha sana pamoja na mtoto wa Kinondoni Maokoto. Lakini kule TX kama kawaida kahusika Angel pamoja na Brian, kwenye makeup kahusika Victoria Charles, Wabantu kama kawaida walikuwepo hapa Rahul pamoja na Kimi. So shout out nyingi sana ziende kwao. Mimi nao tunakutana from Monday to Friday, muda ni 12 kamili jioni mpaka mida fulani hivi ya saa 1. Ila sasa kabla tujaenda kuzipika na Bando, inabidi atuchagulie ngoma ambayo tunafungia kipindi kwa leo.
Ndio ya nani?
Wewe tu.
Hata yangu. Basi tufunge na Captain, tumefungua na Captain, tumalize na Captain.
Kois.
Captain Bando featuring Billnass. Nyimbo inaitwa Captain. Pia kwa mtu ambaye for first time anaiona iko YouTube pia anaweza kaenda kuisikiliza, kuitazama. Video ni video ya gharama kwenye muziki wa bei rahisi. Hivyo hivyo kama kawaida yangu natoaga machupa ya kwenda shule.
Spotlight.